And the two worlds, and the two worlds of formless and form. But today we are going to more talk about the two worlds of spiritual and psychological. And I was on Salt Spring Island. I had a huge spiritual experience where I was walking around the lake and all of a sudden my little mind shut off totally and I disappeared. All I became was one with the silence. I was not here physically. I was here consciously. And I could hear every sound, everything was one. And when I came back to this world,
Let him translate. Let him translate.
Oh yeah. Okay. I'm really into my head here. Yeah. Okay.
Yes. Na nakumbuka wakati nilikuwa nikijitembeza karibu ya ile fulani au island, na wakati nilikuwa najitembeza, kuna wakati fulani ambapo nilijikuta nakaa kimya kabisa, na hiyo wakati nilikaa kimya, nilikuwa nikisikiliza namna roho yangu ilikuwa ikizungumza na mimi, na ilikuwa wakati ya ukimya sana ambao nilikuwa nikisikiliza roho yangu inavyozungumza na mimi kindani hasa.
Oh, thank you, David. And when I came back into this world, I knew life was spiritual.
Welcome. Na sisi wote tunajua ya kwamba maisha ambayo tunaishi iko kiroho pia.
And when my life, but it did not include thought.
Lakini hiyo wakati sikukuwa kabisa katika hali ya mawazo mengi.
So mind and consciousness, but no thought. I did not see that at all, which is very interesting, Dicken, because Chip experienced almost the identical experience I had when I heard him describe it, but his included thought and mine did not.
Lakini hiyo wakati nilikuwa nikiongea na dhamiri yangu na sikukuwa kabisa na zile kelele za mawazo ya nje, kwa sababu nilikuwa nikijisikiliza mwenyewe ndani yangu, na pale dhamiri yangu ndio ilikuwa inatumika sana.
And then my life went up and down. I was divorced. I had declared bankruptcy. I had many ups and downs in my life, but I always had a positive outlook to it because I understood it was spiritual.
Na baada ya hapo nilianza kuona ya kwamba maisha yangu au maisha ya kila mwanadamu inakuwa inapanda na inashuka, na hiyo ni kitu ambacho tunapaswa kuelewa sisi wote, kwa sababu hiyo ni hali yetu kama vile wanadamu.
And then many years later with Sydney Banks, I experienced thought as the boomerang, like I described last time with Dicken.
Na mu miaka ya zamani ambayo nilikuwa nikijifunza kwa mwalimu wangu Sydney Banks, nilikuwa kujua kwamba mawazo ni kitu ambacho kinaweza kupeleka mtu hata katika hali nyingine ambayo mtu hawezi kutaka.
But they still were not together.
Na haiyamaanisha ya kwamba maisha yetu ya kimwili na kiroho itembee pamoja.
So the way I was experiencing it, Dicken, was that the spiritual, when I shared with people the spiritual, that was the good stuff.
Lakini mara ingine wakati ninapozungumza na watu, Dicken, nasemaka ya kwamba kuongozwa na roho au kuishi kiroho, hiyo ni njia mzuri sana ambayo inafurahisha.
And then when I talked about the psychological, I understood about thought, but that was the boring stuff.
Na wakati ninapoongea juu ya mambo ya kisaikolojia au mambo ya kimwili, pale ninaona mawazo mengi ya mwanadamu, na hiyo inakuwa inachokesha kila wakati.
But they still were not together.
Lakini kwa wakati huu yote viwili vilikuwa bado havijatumika pamoja.
And there are three principles, not two and one.
Lakini katika mafundisho yetu ya kanuni tatu, hivyo vitu havitumike viwili tofauti, lakini vinatumika kama vile kitu kimoja.
And then, Dicken, I went to Salt Spring to where Chip and Elsie were teaching the school.
Na vile vile kulikuwa wakati ambao tulikuwa tukifundisha hata kwenye mashule.
And I went with no expectation. I was empty.
Na wakati ulipoanza kufundisha kwenye mashule, ndani yangu mlikuwa vide, nilikuwa sina kitu chochote ambacho ninaweza kufundisha.
Now I'm just going to show you how my mind worked, just like your mind works in its unique way.
Sasa akili yangu ilikuwa inatumika sawasawa tu na akili ya mwanadamu mwingine inavyotumika.
So after the first day, Dicken, I had a question in my mind. Elsie is so spiritual, but so how does she see talking about the other so easily?
Lakini kwa siku ya kwanza nilikuwa na swali ndani yangu, nilikuwa naniuliza, je, inaweza kuwa rahisi kuongea na watu wengine?
So I went to the class. I wanted to ask her that question.
Nilienda ndani ya darasa fulani nikataka niulize swali kama hilo.
But they were busy talking, asking people to give testimony, so I never got a chance to ask her.
Lakini sikuwahi kuuliza lile swali kwa sababu ndani ya ile somo watu wengi, kila mtu alikuwa iko busy kwa ajili ya kutoa shuhuda zake.
I want you to listen to what I'm going to say next.
Lakini napenda msikilize kwa hiyo ambayo niko napenda niseme sasa.
So I am sitting there while they are talking, and all of a sudden, I have a mystical experience.
Na nilikuwa nikikaa pale nikiangalia gisi watu wako wanaongea, kila mtu anaongea na mwingine. Nikakaa chini
You might call it magic.
na nikasikia kitu fulani ndani yangu ambao kwangu kilitokea saa vile maji fulani.
And I experience this like an S, like a snake going in and out of me.
Wakati nilikuwa nikikaa, nilisikia tu kama vile mtu anasikia sawa kitu sawa vile nyoka kinamwingia kinatoka nje yake.
And like a snake, I can feel many layers of my skin being pulled off me.
Na nikakuwa nalisikia kama vile mtu ambaye niko na vitu ambavyo vinanizingira juu yangu.
And as this snake was going from the spiritual to the psychological to the spiritual to the psychological,
Sikia kama vile akili yangu inatembea saa vile nyoka kiroho kama vile kimwili,
I saw they were both the same.
Na nikakuya kuona ya kwamba kiroho na kimwili vyote vinatumika pamoja.
It was just energy expressed in a certain way.
Na hiyo inakuwa ni nguvu fulani ndani yetu sisi wote.
Both were as interesting as each other, and all of a sudden, I was on a new level of consciousness.
Na baada ya hapo nilisikia kwamba nimepanda katika niveau ingine, au dhamiri yangu iliinuka zaidi na zaidi.
And that is what we want for you, to see something on a new level of consciousness.
Na hiyo ndio tunataka hata na nyinyi pia muwe na maono mapya ambayo inatoka ndani ya dhamiri zenu.
I'm going to turn it over to Dicken in a second, but at the same conference, Dicken, I experienced also another mystical experience.
Lakini nitakwenda kumwachia Dicken naye atazungumuza, lakini nakumbuka wakati nilikuwa mwiyo conference, kuna kitu kimoja ambao nilisikia ambao kilinipatia nguvu ndani yangu.
I saw a golden wand connecting through everybody's mind. I physically saw that we are all through a golden wand connected together, and that is how the energy works in the universe.
Nilitambua ya kwamba sisi wote wanadamu tuna nguvu ambayo inatuunganisha sisi wote pamoja, inatufanya tuwe kitu kimoja.
Those two experiences propelled me into a new way of sharing.
Na hivyo vitu ambavyo nilisikia vilinipatia nguvu ya kuanza hata na mimi kufundisha watu wengine vile vile.
What was interesting to me was that Elsie or Chip did not see it.
Na hii ilikuwa jambo la muhimu sana kati yangu,
but I did.
Lakini nilifanya hivyo.
So with that is my explanation of how I wanted to describe to you the connection between God and the two worlds, the spiritual and the psychological. In my favorite word in Christianity, unity. That is what we are looking for, unity in common feeling.
Hiyo ni kidogo nilitaka kuzungumuza kuhusu dunia mbili, dunia ya kiroho na dunia ya kimwili, namna gani vinaungana pamoja, na hiyo njo inaleta umoja, kwa sababu tunaangalia sana kwa ajili ya umoja.
And you and Dicken, like myself, are explorers in these two worlds. And as we become clearer and clearer, we share and help other people.
Na mimi na Dicken tunakuwa kama vile watafiti wa kufanya utafiti kwa ajili ya hizi dunia mbili, na wakati fulani tunapovumbua vitu fulani, ni lazima tupate kuviongea pamoja na watu.